Salamu za Abbasia zinasema kama alivyosema al-Imamu Ibn Abi Shaiba katika Al-Musannaf, alisema man ahya sunnati faqad ahyani. Wa fi riwayati sahihati al-marwiya man ahya sunnati faqad ahabbani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema atakayehuisha sunna yangu amenipenda. Na katika riwaya, atakayehuisha sunna yangu amenipa mimi uhai. Kuhuisha sunna ya Bwana Mtume ni kumpa uhai Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini msibabaishwe, asitokee mtu yoyote kukubabaisheni ndugu Waislamu. Hakika iliyopo ni kwamba hakuna mtu yoyote kwenye hii dunia hata mmoja anayeweza kuzitimiza sunna zote za Bwana Mtume Muhammad. Huyo mtu hayupo, na nadhani niseme hajazaliwa. Tunachokifanya, tunatekeleza baadhi ya sunna tulizowafikishwa na nyingine wanatekeleza wenzetu. Ukimwona mmoja yeye kasema mimi namudu sunna zote za Mtume, basi ujue ukakwambia uongo. Anaweza baadhi, zingine hawezi. Mimi nilisafiri nikienda Kinshasa siku moja kule Kongo. Sasa nikabahatika, ni hadhara kama hii, nikawekwa sahani moja ya chakula na ndugu yangu mmoja katika wale wanaonasibishwa na kunusuru sunna. Nikisema hivi tumeelewana, na kama hujanielewa ujue maneno haya hayakuhusu, kwa sababu mwenye maneno yake akisema huwa anaelewa. Nikakaa sahani moja na mtu huyo, alhamdulillah, tukapata baraka ya chakula. Mwishoni ile sahani ya chakula imekwisha, akaanza kunihimiza mimi mwenziwe tuokote zile punje za chakula zilomwagika chini, kwa maana ya kwamba hiyo ni sunna, yani iltiqatu bakaya taam. Nikasema sawa, nashukuru Bwana kwa sunna hii ulionikumbusha, lakini kuna ambayo umeisahau. Iko sunna uliisahau hapa na hukuitekeleza, inaitwa taklilu lukma, kupunguza ukubwa wa tonge. Umekumbuka hapa mwisho tuokote, lakini nilipokutizama tonge lako ilikuwa mpaka nakaribia kukimbia kwa ukubwa wa tonge unalofanya. Sasa wewe umenikumbusha huku mwisho, na mimi nakukumbusha siku nyingine upunguze tonge. Hakuna anaweza kutimiza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi